Leo nitakutajia mambo ya kufanya pale ambapo unapoona mambo yako hayaendi. Jambo la kwanza, tafuta mbinu mpya. Inawezekana mbinu ambazo unazozitumia sio sahihi. Kwa hiyo jaribu kutafuta mbinu mpya kusudi kwamba uweze kupata matokeo. Jambo la pili, badili kile ambacho unachokifanya. Inawezekana unafanya jambo fulani kwa sababu tu umeona mtu fulani analifanya, kwa kuiga tu mtu. Kwa hiyo jaribu kubadili lile ambalo unalolifanya kusudi kwamba liweze kuendana na wewe na wakati uliopo. Jambo la tatu, angalia trend ya kile ambacho unachokifanya. Inawezekana jambo ambalo unalolifanya limepitwa na trendi, haliendani na wakati uliopo. Kwa hiyo jaribu kuangalia kwa wakati huu ni kitu gani ambacho kinachokuwa kina trendi. Jambo la nne, tafuta ushauri. Kuna washauri mbalimbali sehemu mbalimbali. Kwa hiyo jaribu ushauri kuhusiana na lile ambalo unaotaka kulifanya kusudi kwamba uweze kulifanya kwa matokeo mazuri. Na jambo la mwisho, tafuta muda mzuri wa utulivu, uweze kutulia na kutafakari juu ya lile ambalo unaolifanya.